Law alikuja kwangu huko kwa ofisi na akaniambia kuna wamama hapa wanafanya biashara mbalimbali, biashara dogo dogo, lakini hamna pesa ya kuwasaidia. Kwa hivyo aliniomba nikuje nisaidie wamama. Hiyo ndiyo imenileta hapa. Aliniambia Mbadi tigiwii, nitumie akili nikuje hapa nisaidie wamama. Wangapi wamenikaribisha hapa siku ya leo? Najua, wacha niambie hawa viongozi wangu, mwenyekiti wangu chairman Mheshimiwa Ladwa ambaye ni rafiki yangu, tumelinda naye chama kwa muda mrefu sana, na pia Jalango ambaye pia ni rafiki yangu na tulifanya na yeye bunge. Kama kuna kitu nikiambiwa, nikiitwa siwezi kukosa, ni kusaidia wamama. Ni kwa sababu gani? Wamama wakisema wamesema, wakipanga wamepanga. Na mimi nimekuja hapa nipangane na nyinyi. Mmekubali tujipange? Unajua mimi nilizaliwa na mzee. Nilizaliwa wakati baba yangu alishafikisha 71 years. Hangeweza kunisomesha. Ni mama yangu ndiye alifanya biashara kunisomesha. Siku ya leo nimesimama hapa kwa sababu ya mama. Hiyo ndio sababu nikisikia maneno ya mama ninakuja, hata kama niko na pesa kidogo ama pesa kiasi gani, hata kama ni nyingi, nitaziwacha hapa zote. Mnajua vile Jalango amesema na nimekubali. Sasa nimepanga siasa ya Homa Bay kwa muda mrefu. Nimehamisha siasa yangu Homa Bay, ninaleta hapa Nairobi. Na hii Nairobi lazima nipange Nairobi. Hawa viongozi, hawa MCAs, sana sana wale wako kwa broad based, UDA na ODM, lazima tukae chini tuwapange. Nipange ward zote mahali broad based MCAs wanatoka. Nitakuja kuinua hao wamama na niko tayari, nitakuja. Wangapi wamekubali nipange Nairobi? Kwa sababu hii Nairobi watu wameleta siasa ya fitina, siasa ya uongo, siasa ya kudanganya wananchi. Kila siku wakiamka wanasema kuna kazi William Ruto anafanya. Na ukitembea Kenya mzima hakuna rais amefanya kazi kushinda William Samoei Ruto. Na Ruto alichukua uongozi. Niliona juzi kuna gazeti moja walikuwa wanajaribu kukompea marais watatu. Moja Kibaki, mwingine Uhuru na watatu ni Ruto. Wanasema the first 3 years of Kibaki ati vitu zilikuwa zinaendelea vizuri. Ati the first 3 years of Uhuru vitu zilikuwa zinaendelea vizuri. Ati the first 3 years of Ruto imerudi chini kidogo. Wanasahau wakati Kibaki alitangazwa kama rais, Kenya hakuna mtu alipinga, hatukukuwa na demonstration for 3 years. Kenya ilikuwa na utulivu, hakuna hata vita dunia mzima, hatukukuwa na njaa, hakukukuwa na drought, hakukukuwa na COVID. Kibaki alipata nchi mzuri. Na Uhuru wakati alichaguliwa 2013, baada ya Supreme Court kuamua ati yeye ni rais, Raila alisema sijakubaliana na nyinyi lakini nimekubali, nitaendelea mbele. I don't agree with you but I will accept. That is what Raila said.